Nijue kwenye hili banda kuna nini?
Mafahari wawili hawakai zizi moja.
Si uniambie tu ndani kuna nini baba?
Huyo huwa haiti mtu. Wewe sio Halima. Halima wangu yuko wapi?
Dada, tunataka ukanuse kinyesi. Juzi tu hapa umetoka kula nyama mbichi tena yenye damu damu. Tujitahidi tushikamane, tutokomeze hii hali.
Nitakuminya.
Naona ni bado washirikina wanaendelea kumwandama babake na Halima, na hili tuliona pale tu ambapo tulimuona Halima akiwa na force kuingia katika kile chumba cha siri ambacho mzee yule aliweza kumshtukia na kusema kwamba yule si Halima, basi yule kama si ni mama yake na KIPESILE basi atakuwa ni KIPESILE yeye mwenyewe. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnaamini kwamba yule pale ni mama yake na KIPESILE, basi bonyeza neno subscribe. Kama unaamini tu kama na wewe kwamba yule ni mama yake na KIPESILE, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii. Lakini pia twende mwanzo mpaka mwisho, mwishoni utaniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukuambia. Ni kwamba yule mzee baada ya kwamba aliweza kumshinda mama yake na KIPESILE pamoja na Halima pale ambapo alimtegea sumu na ile sumu haikufanya kazi, basi mama yake na KIPESILE anaendelea kumchokonea yule mzee kwa kupitia mwili wa Halima, na ili kusudi kupata kufahamu kwamba kile chumba cha siri kina kitu gani, kwa sababu yule mzee anaonekana kwenye kile chumba kuna kitu ambacho anakifuga, na yeye mwenyewe alisema ni mtu ambaye anamfuga, na huyo mtu huwa hamuiti mtu yoyote, na kama akikuita wewe basi inaonekana kwamba wewe ni mshirikina, si mtu wa kawaida. Na akafahamu kabisa kwamba yule ambaye alikuwa anajisema kwamba yeye ni Halima, basi yule pale sio Halima, ni mtu mwingine tu, na moja kwa moja yule atakuwa ni mama yake na KIPESILE. Sasa ni kitu gani ambacho mama yake na KIPESILE hajakoma na anaendelea kumfuatilia babake na Halima? Sasa kitu ambacho kitakuja kumpata sasa hivi kitakuwa ni kifo kwa upande wake, kwa sababu ameonekana kuwa ni too much, anamfuatilia na ameshafahamu kwamba yule mzee kawazidi nguvu, lakini yeye bado anaendelea kufuatilia ni asili gani ya nguvu ambayo mzee huyo anayo, na ndio maana anataka kufahamu katika kile chumba au lile banda kuna nini mle ndani. Anatumia mwili wa Halima na sura ya Halima ili kusudi kuweza kumdanganya na kumpotesha yule mzee, ila yule mzee ni kwamba kwa sababu ni mtu ambaye ni mtaalamu sana wa haya mambo, akapata kufahamu kabisa kwamba yule sio Halima na yule ni mama yake na KIPESILE. Lakini huku kwa upande wa Mariam ni kwamba mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, anajikuta mpaka anafanya vitu vya ajabu, licha ya kwamba alionekana kuwa anakula nyama mbichi, lakini kipindi hichi ni kwamba tayari ameshaonekana kwamba kuna matendo au kuna ishara anazozionyesha ni ishara za hatari sana, hadi anafikia kufanya kitu ambacho mdogo wake Kitupe anashangaa na kumshangaza sana kwa kusema eti yeye kuna mahali amesikia harufu ya choo, ile harufu imemvutia sana kiasi cha kwamba anasubiri wenye nyumba waje amfungulie ile choo ili kusudi aingie mle ndani aweze kuinusa ile harufu vizuri, kwa sababu anaiona ni njema katika pua zake. Hiki kitu ni kitu cha kushangaza sana, ni cha kuogofya hata kwa mtu wa kawaida akikisikia, basi kinaonekana ni cha kushangaza sana kiasi cha kwamba ni yeye akisikia harufu mbaya kwake inakuwa ni nzuri, yani ile harufu ya uozo kwake inakuwa ni harufu nzuri. La hasha, inaonekana kabisa hiki kitu ambacho amekibeba tumboni mwake ni kitu kibaya, yani ni shetani jumla, ni kwa sababu linapenda vitu ambavyo kwa binadamu wa kawaida ni ngumu kabisa kuvipenda. Sasa wewe unamshauri nini Mariam kwa hiki kitu ambacho amekibeba na kwa haya mambo ambayo anaendelea kuyaonyesha kwa mdogo wake Kitupe, na ambavyo Anaendelea kuyaonyesha katika jamii ya kawaida. Lakini pia huku kwa KIPESILE ni kwamba ametangaza vita na shehe. Sasa wewe unadhani ni kwamba KIPESILE anaweza kufurukuta mbele ya Mwenyezi Mungu au hawezi kufurukuta mbele ya Mwenyezi Mungu? Na tunafahamu kabisa kwamba nguvu za KIPESILE pale kwa shehe haziwezi kufanya kazi yote, na yeye ametangaza vita na shehe kwamba atapigana vile anavyoweza, kwa sababu shehe ni mmoja kati ya watu ambao wamemharibia maisha yake. Shehe alishangaa sana, mtoto mdogo ameniharibia, nimemharibia maisha kivipi? Lakini nafikiri shehe atakuja kufahamu pale ambapo Kitupe atamuendea pale na kumwambia moja mbili tatu kwamba wale chawa wamerudi tena, ndipo shehe atakapofahamu kwamba inawezekana hata yule mtoto basi ni mmoja kati ya wale washirikina ambao wanamuandama sana Mariam. Sasa wewe hapo andika comment yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho unakidhani kwamba unafikiri mamake KIPESILE ni kitu gani ambacho anakwenda kufanya na babake na Halima kwa kuonekana kwamba amekuwa ni king'ang'anizo kumfuatilia sana katika maisha yake. Lakini pia unadhani ni kitu gani ambacho Kitupe atakwenda kumshauri dada yake na atakwenda kumfanya dada yake ili kusudi aweze kuokoka na kuweza kuondokana na hizi dhahama na hizi shida ambazo anazipitia. Lakini pia huku kwa KIPESILE unadhani kwamba atakwenda kufurukuta mbele ya shehe au hatakwenda kufurukuta mbele ya shehe? Sasa angusha comment yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho wewe unakidhani. Lakini pia hakikisha umesubscribe kama hujasubscribe, lakini usisahau kulike na kushare. La muhimu tu kabisa, hakikisha umesubscribe. Wako mjengoni ni Neema Ngabi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.